Je, uko kwenye ndoa? Wewe ni mwanaume, mke wako amekuwa akicomplain sometimes kwamba mahaba yamepungua au ya kwamba hafurahii sana ndoa au tendo la ndoa, na anahisi au wewe unahisi ya kwamba mahaba yenu yamepungua. Leo natamani nikupe mtaani tunaita siri ya kambi. Natamani nikupe siri ya kuweza kukusaidia. Yamkini unafanya, lakini inaweza kukusaidia kuongeza zaidi kile cha kufanya. Fanya haya mambo manne kuamsha moto wa mahaba kwa mkeo. Fanya haya mambo manne kuamsha moto wa mahaba kwa mkeo. Unaweza kuniuliza, mbona Chris anazungumza tuamshe tu moto wa mahaba kwao? Kwa hiyo wao hawapaswi kuamsha kwetu? Ndio wanapaswa, lakini baadhi ya vitu wanavyovifanya ni tofauti ya vitu tunavyovifanya. Lakini naomba nikwambie pia sayansi nyingine kwamba wao wako emotional, wao ni wahisia zaidi. Kwa hiyo unachokifanya kinachoamsha hisia kwao kinafanya kazi yako ya kumfanya awe responsive, yani mwitiko wake kwenye tendo la ndoa uwe positive, ni ya kwako, sio ya kwake, kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu ametuumba. Kwa hiyo ukisema wewe ukae tu ufanyiwe tu wewe, utakuwa unakosea. Tumeumbwa tofauti. Mambo haya yatakusaidia kuamsha moto wa mahaba, sio tu moto wa upendo. Anazungumza moto wa mahaba, especially kwenye tendo la ndoa kwa mkeo. Jambo la kwanza, jitahidi usichoke sana na kazi, halafu msaidie na yeye majukumu machache au kazi fulani fulani, tena sio kubwa kubwa, zile ndogo ndogo za nyumbani, ambayo inaweza kuwa ni kuchukua kitu kupeleka pale, inaweza kuwa ni kuosha kidogo kile ambacho umekitumia, inaweza kuwa kunyanyuka na kumnyanyulia kitu na kumwekea sehemu fulani, kile kitu ambacho yeye kwake anakihesabu kama ni kinahitaji nguvu na akili kukifanya, msaidie. Mara nyingine anaweza kuwa anasoma akakwambia nisaidie kuedit kitu fulani. Mara nyingine anaweza kuwa anafanya kitu fulani akakwambia naomba nisaidie kumpigia simu mtu fulani. Mara nyingine anaweza kuwa anafanya kitu fulani akakwambia naomba unisaidie kuniconnect na mtu fulani. Chochote unachokifanya au anachofikiri kwamba kwake ni kikubwa, na mara nyingine unaweza kukuta sio kikubwa, ni kwamba ana perceive kwamba ni kikubwa. Ukigundua hivyo, stay there, msaidie kitu hicho. Na wakati wa kumsaidia usisahau nyakati nyingine muwe na quality time zaidi, mtoke nje zaidi, muondoke nje. Na wakati kuna kitu umemsaidia umemwacha aendelee nacho, unapokuwa kwenye quality time, mnapokuwa pamoja mmekaa faragha, hebu muulize kile kitu umefanikiwa, umefanya vipi, ili aone kwamba you are checking up, yani una check in kwenye maisha yake na kujua nini kinaendelea kwenye maisha yake, baada ya kumwacha sana kutokujua kinachoendelea kwenye maisha yake. Hili ni jambo la kwanza litakusaidia. Jambo la pili, msifie mara kwa mara. Wanapenda kusifiwa, na wanawake wanapenda kusifiwa walivyo, wanapenda kusifiwa walioyafanya, tofauti na sisi wanaume. Wanawake wanapenda kusifiwa walivyo, alivyo, vile alivyo, anapenda kusifiwa pia alivyovifanya. Umekula chakula, appreciate kwamba chakula ni kitamu, akiwezekana mwambie ni kitamu kuliko chakula kipi. Usije ukamkompea kwenye kitu chochote, msifie kwenye mambo mengi. Amevaa, msifie. Najua anaweza kuwa hajavaa sana, unatamani avae vingine, lakini usianze kwa kukosoa, anza kwa kusifia, alafu kumrekebisha kuja baadaye au kuja wakati mwingine baada ya hamasa uliyompa ya kumsifia. Kwa hiyo hakikisha benki yake ya kusifiwa imejaa, na asisifiwe na watu wa nje tu, asifiwe zaidi na wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Mwambie alivyo mzuri wa sura au alivyo mzuri wa maumbo yake, alivyo mzuri wa kitu fulani, mzuri kwenye kuwa mama, mzuri kwenye kuwa kama anafanya kitu fulani kwa ajili ya huduma, labda ni kanisani au wapi, mwambie alivyo mzuri na kumtumikia Mungu. Appreciate vitu vingi kutoka kwake, utaongeza sana hamasa ya mahaba kwake. Jambo la nne, la tatu, tumia kinywa chako kusema alivyo na unavyompenda. Najua unaweza kutumia simu, unaweza kutumia email, na unaweza ukampiga picha ukamwambia mwandikia maandishi, na najua unaweza kumwambia mtu amwambie, najua unaweza kumwambia mtoto amwambie, lakini katika nyakati nyingi tumia kinywa chako. Yaani maana yake masikio yake ya kusikilize, ya kusikie ukisema mke wangu napenda hichi, mke wangu ulivyofanya hivi, mke wangu natamani hichi, mke wangu ukifanya hivi, mke wangu umenifurahisha. Asikie kwa kinywa chako zaidi. Kuna wengi wetu tunaona aibu au hatuna ujasiri wa kusema kwa kinywa, ni wazuri sana wa kusema kwa maandishi na message na vitu kama hivyo. Na mara nyingine uko tayari kusema, lakini utapiga simu, sio face to face. Naomba nikwambie, jifunze. Hiyo ni nzuri, sikatai, lakini jifunze kuinvest kwenye kumwambia kwa kinywa, akisikia kwa masikio yake. Na la mwisho, unapokuwa kitandani, Pale ambako wengi wetu tunashindwa, pale ambapo wengi wetu tumefeli, Pale ambapo wengi wetu tumekata tamaa na kuona kama mke wangu hajui, mke wangu hanifurahishi, mke wangu hafanyi hivi, ndio maana nimeamua kwenda kwingine. Usiseme hanifurahishi, wewe unamfurahisha kiasi gani? Useme hanifanyii, wewe umemfanyia kiasi gani? Unapokuwa katika faragha ya tendo la ndoa, usifanye unachojua wewe, fanya anachotamani yeye. Naomba nikusaidie mama, usifanye unachojua wewe, fanya anachotamani yeye. Mengi wetu tunakutaka kuwa kama madereva, unaendesha unavyojua wewe. Mwanamke yuko very complex when it comes to sex. Kwa hiyo fanya anachotamani, na kwa sababu wale ni they are too emotional, ni watu wa hisia sana na hisia zao zinabadilika badilika, wako na ile hormonal imbalances ambayo ni dynamic. Usikariri kwamba ulichofanya leo kitakuwa alfa na omega, mwanzo na mwisho, utakifanya mpaka Disemba mwaka kesho. Hapana, jitahidi kufanya anavyotamani yeye. Leo anaweza kutamani A, kesho akatamani D. Usimwambie mbona jana ilikuwa A. Hapana, fanya anachotamani yeye, sicho unachofikiri wewe ndicho. Huwezi kujua kama ndivyo anavyotaka yeye. Unaweza kufanya kwa sababu ulikuwa na mtu wako zamani huko alikuwa na enjoy hivyo, huyu sio hivyo. Kwa hiyo jitahidi usifanye unachojua wewe, bali anachotamani yeye. Fanya haya mambo manne, yatakusaidia kuamsha hamasa katika moto wa mahaba na moto wa mapenzi kwa mke wako. Naitwa Dr. Chris Mauki. Kama wewe ni kijana wa kike au wa kiume hujaoa, usifanye makosa wengi ambayo tumeyafanya na wengi ambayo tunayafanya mpaka sasa, ambao tumeshaingia kwenye ndoa na tunajuta, lakini badilisha maisha yako na uje ufurahie maisha yako. Kama wewe ni mwanandoa unahisi kuna vitu hukujifunza, kitabu hichi pia kitakusaidia zaidi. Kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Kiko nchi nzima, kona zote za Tanzania, kinasambazwa na Tutume Worldwide. Utaweza kukipata mkononi mwako ndani ya masaa 24 kwa kupiga simu namba 0769. Naomba nirudie, 0769 112 116, 0769 112 116. Namba hizo zinaendelea kupita hapa chini, utaziona wakati wote. Naitwa Dr. Chris Mauki.